Hujambo na karibu katika habari zetu. Grace Njoki, mmoja wa wanawake wawili walioshambulia mkutano wa waandishi wa habari na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa katika jengo la Afya House wiki iliyopita, amekamatwa kwa madai ya kusababisha vurugu. Njoki, mwenye umri wa miaka 61, alikamatwa alipokuwa akitafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Ladnan, Eastleigh, na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill kilichokuwa kikijulikana kama Nairobi Area. Mwanaye, George Mulei, alisema kwamba mama yake alitekwa nyara na watu waliodai kuwa maafisa wa DCI wakati akijaribu kuandaa upasuaji wa goti. George alieleza wasiwasi wake juu ya hali ya mama yake, akifichua kuwa Njoki anaugua shinikizo la damu, kisukari na matatizo ya moyo. Alikiri tukio hili la kushtukiza na kushikiliwa kwake kunahatarisha afya ya mama yake. Aidha, video zinazoonyesha jinsi Njoki alivyosukumwa kwa nguvu na maafisa wa polisi zimezua hisia miongoni mwa familia yake. Mawakili wa Njoki wamelalamika kwamba alilazimishwa kuandika taarifa chini ya shinikizo na kwamba hajapatiwa dhamana ya pesa. Familia imezuiliwa kumwona isipokuwa mume wake pekee, huku wakisisitiza kuwa mashtaka dhidi yake hayajafafanuliwa zaidi. Njoki alikuwa akilalamikia kutofanya kazi ipasavyo kwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA alipovamia Afya House wiki iliyopita. Alidai kuwa bima mpya ya afya ya SHA haijaanza kutoa huduma ipasavyo, hali iliyowalazimu yeye na wengine kutembea hospitalini na ofisi za SHA bila mafanikio. Familia yake sasa inataka haki kwa Njoki, ikisisitiza kuwa hatua za polisi dhidi yake ni za kinyama na zinakiuka haki zake kama raia anayehitaji msaada wa afya. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.